Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninaanza na haya mengine kwanza, ndipo nitaenda kwenye barabara. Si barabara limeshakamilika au mnaonaje? Au ninawaudhi ndugu zangu? Swala la pili, wale polisi walioamriwa na waziri kuhamishwa wameshahamishwa? Jamani, ninauliza RPC huko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo, au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao. Walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha hivi.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya mheshimiwa.
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC yuko wapi?
Hajanipa ripoti mheshimiwa. Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD. OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote.
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari na mimi nijaribu kuwauliza.
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
Nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajayapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo.
Mheshimiwa,
Sasa nataka nikueleze RPC.
ndio mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana eh? Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga. Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio? Na halmashauri ya manispaa. Ofisi zote hizi ziko Sumbawanga mjini na ziko ndani ya eneo la mita 200. Ilipoanzishwa halmashauri ya Sumbawanga vijijini, lengo lake lilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi. Sasa kutoka hapa mpaka Tunduma ni kilomita 110. Kutoka hapa Laela kwenda Sumbawanga mjini ni kilomita 90 na kitu, nafikiri 95. Kwa hiyo huyu mkurugenzi akitaka kuwahudumia wananchi wa Laela lazima awe anatembea kilomita 95 kila siku kwenda na kurudi. Ofisa kilimo lazima atembee kilomita hizo kuja hapa. Ofisa mifugo lazima awe anakuja hapa. Nataka halmashauri ya Sumbawanga vijijini, District Council, ninafahamu mmejenga ofisi huko, muihame hiyo ofisi, mnahamia hapa Laela.
Anayetaka ukurugenzi ahamie hapa, waje wapange hapa. Hatuwezi tukaenda kwa mchezo ya kipumbavu namna hii. Kama ilianzishwa hii halmashauri, sasa kama manispaa, meya na mkurugenzi wa manispaa anakaa mjini na mkurugenzi anayehusika na vijijini naye anakaa mjini, kwa nini tulianzisha hii halmashauri? Tulianzisha ya nini? Palikuwa na logic ya nini ya kuianzisha? Wanalipwa mishahara wote, wanakaa mjini. Anayetaka kukaa mjini akae, natoa mwezi mmoja. Anayetaka kazi aje akae hapa. Nataka hayo magari ya halmashauri yakae hapa, mtajua mnachagua wapi. Mkitaka mnajenga mahema mkae hapo hapo. Tumedekezana mno ndugu zangu. Huu mji mkubwa tu, ikiwa hata ofisi ya wilaya ya polisi imeanzishiwa hapa, ninyi mnasubiri kitu gani huko? Mheshimiwa Jafo, ndani ya mwezi mmoja nataka hao watendaji wako wa Sumbawanga District Council waje wakae hapa. Ambaye hataki kazi anataka kukaa mjini, fukuza moja kwa moja. Wasiniambie hakuna infrastructure, hakuna nyumba, hakuna nini. Watakazopanga hizi nyumba zitawasaidia wananchi wa Raila nao wapate hela za serikali. Raila oye! Raila oye! Na hii ndugu zangu ndiyo tatizo tulionalo. Taasisi nyingi zimepanga kwenye nyumba hata maeneo mengine, pamoja na kwamba majengo ya serikali yapo. Dar es Salaam pale serikali zimehama, lakini bado kuna taasisi bado zimepanga kwenye nyumba. Moja ya taasisi hiyo ni TANROADS. Nawapa siku 5 muwe mmeshahama kwenye ofisi yenu pale, mkatafute ofisi ya serikali. Nafikiri waziri umenielewa. Haiwezekani mkakaa kwenye mnapanga kwenye jengo lile la Airtel mnalipa bilioni mbili mbili kila mwaka. TANROADS imeanzishwa tangu mwaka 2000. TARURA ambayo iko chini ya waziri TAMISEMI wameshamaliza kujenga jengo Dodoma. TANROADS wao wanapanga. Mfugale huko wapi? Haya, ndani ya siku 5 wewe nakupa 5, sikupi hata mwezi, 5. Ukawaambie watu wako wa makao makuu wahamie kwenye majengo ya serikali yaliyoko Dar es Salaam. Lakini nitoe wito kwa taasisi zingine ambazo zimezoea kupanga na kutengeneza percentage. Taasisi zingine zote za serikali na mashirika ya umma yaliyopanga kwa mazungumzo ya percentage, mwezi mmoja wawe wameshahamia kwenye majengo ya serikali, unless pawe na sababu ya msingi, kwa sababu kuna taasisi zingine zinashindwa kujenga nyumba kwenye maeneo yao kwa sababu wana percentage kwenye nyumba za kupanga. Hatuwezi tukaendesha serikali kwa mtindo huo. Hili ni kwa taasisi zingine zote Tanzania. Kwa hawa wa halmashauri ya hawa, wao wanaweza wakapangisha jengo lao hilo na wao wakaja kupanga huku, lakini lazima wahamie hapa. Jamani, labda nimefanya kosa. Hamkunituma kuzungumza haya. Wangapi wamesema walinituma wakati nikiomba kura?
Au hamtaki hapa pawe makao makuu? Ninyi hamtaki kuuza viazi na mahindi kwa wafanyakazi wa halmashauri? Raila oye! Raila oye! Sasa haya nafikiri yalikuwa ya jumla, yanakuja mengineyo. Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa, lakini niko hapa pia kwa ajili ya shughuli hii ya barabara. Ninaifahamu historia ya barabara hii, na hii barabara ya Tunduma Sumbawanga, kama kuna barabara zilinitesa nikiwa waziri wa ujenzi ni pamoja na hii. Wakati tunajenga madaraja yale 11, kuna daraja moja pale nafikiri linaitwa Chanji. Kila tulipokuwa tukilijenga, kesho yake mnalikuta limepanuka. Ndio ujue siri ya Wafipa. Mzee Mzindakaya anafahamu. Nasema uongo mzee wangu? Mvua inanyesha, mnapima spani ya barabara, mna design, mnaanza kumwaga zege. Kesho yake mnakuta mvua imenyesha, wala mvua hamjaiona imetokea wapi. Upana wa daraja umeshapanuka. Kwa hiyo vile vyuma mlivyovitengeneza vinadumbukia tu ndani. Hii ni historia ya ukweli ya watani zangu wa Fipa. Ndio maana hata napozungumza hapa nazungumza kwa tahadhari kweli. Unaweza ukakuta haya mawingu yameandaliwa kwa mtu fulani, na bahati mbaya waliokuwa wanawasumbua kuwatuma kwenda kujenga daraja hilo, mmojawapo ni Mfugale. Kwa hiyo tukapewa mbinu hiyo, mbinu sihitaji. Na baada ya kuifanya hiyo mbinu ya kumuona mzee mmoja akapelekewa debe moja la pombe, si ndio, pamoja na mbuzi, daraja hilo halijapanuka mpaka leo. Nafikiri nitalisimamia pale. Kwa hiyo ninamshukuru huyo mzee kwa kuruhusu hii barabara itengenezwe. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi sana. Lakini uwezo huo ukatumike basi kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Marocha hapa anasema kule kuna barabara inashindikana kwenda kule kwenye bonde la Rukwa. Sasa yule mtaalamu kama yupo akabomoe tu hilo limlima vizuri. Lakini nafahamu hizi ni changamoto za maendeleo. Kwa hiyo mimi najisikia raha na najua Wanarukwa wote, kwa sababu hii barabara ilichelewesha maendeleo ya Wanarukwa, pamoja na ile inayoenda mpaka kule chini Kasanga. Kwa wananchi wa Rukwa walipokuwa wakizungumza barabara, kwa mtu wa maeneo mengine ambaye hajawahi kufika Rukwa angeona ni siasa tu, lakini Wanarukwa pamoja na Katavi kupata barabara hii ya lami ni haki yenu. Kwa hiyo nawapongeza Wizara ya Ujenzi kwa kuhakikisha barabara hii imemalizika, na kwenye hili nawapongeza sana TANROADS kwa kazi kubwa walizozifanya. Barabara hii sasa ni mkombozi, ni mkombozi wa wananchi wa huku. Hii barabara imejengwa kwa awamu ya 4. Napenda kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Mimi wakati huo nilikuwa tu waziri wa ujenzi wa kutumwa, lakini mipango aliyeikamilisha ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni kwa bahati mbaya ilipokuwa inamalizika kama alivyozungumza mheshimiwa, ilikuwa mwanzoni mwa mwaka 2016, ilikuwa ni vigumu kuifungua. Lakini kwa barabara hii ya Sumbawanga kwenda Tunduma imeanza kujengwa enzi za Mzee Kikwete na ilifikia mwishoni mwishoni enzi za Mzee Kikwete. Mimi kama ni shukrani ni kwa vile tu nilikuwa waziri, nilikuwa ndio kamwere wa wakati ule, lakini nimeona mafanikio makubwa ya barabara hii. Barabara hii ni ukombozi, ndugu zangu Wanarukwa. Na ninyi bahati nzuri ni wakulima wazuri. Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba ninyi ni wa pili katika production ya kilimo. Hongereni sana. Kama mmeanza kuona bei ya mahindi na mpunga umeanza kupanda juu bei, ni kwa sababu ya barabara. Kwa sababu mtu anaweza akatoka hata Zambia, akatoka hata Malawi, akaja kwa masaa tu akafika Sumbawanga akachukua mahindi yake akaondoka. Niwaombe ndugu zangu Wanarukwa, watani zangu, hii barabara tuitumie kiuchumi. Nimeona maendeleo mlionayo. Wakati ule tulikuwa tukipita nyumba ni za matofali ya kuchoma, lakini juu zimeezekwa kwa majani. Leo nimeona ni bati tu. Hongereni sana. Kwa sababu zamani iji watani zangu mlikuwa mnaogopa ukijenga ya bati unapigwa radi. Naona sasa hivi ikipiga bati kwenye bati radi inatereza tu inaanguka chini. Inawezekana. Lakini nawapongeza kwa maendeleo mnayoyafanya. Hongereni sana. Nasema hili kwa dhati kutoka moyoni. Si mikoa mingi iliyopiga hatua ya maendeleo kwa watu wake. Ninyi mtembee kifua mbele. Na mimi nawaambia ndugu zangu wa Rukwa, katika miaka michache inayokuja Rukwa inaweza ikawa kama Ulaya. Wanasema kawia ufike, sasa mmefika. Na ndiyo maana jukumu letu sisi serikali ni kuhakikisha sasa miundombinu mingine tunaimarisha. Ndiyo maana mnaona sasa hivi tunasambaza umeme. Tunataka vijiji vingi vipate umeme, si vya Rukwa tu, lakini ni kwa Tanzania nzima. Na ndiyo maana tumeanzisha hii miradi ya umeme bwawa la Nyerere, ili kusudi tutakapovipa vijiji vingi umeme pasiwe na tatizo la umeme kutokutosha. Inawezekana mtu mwingine akafikiria huu umeme mbona unawekwa Stiegler's Gorge kule, ule ndio utakuja kuunganishwa na umeme mwingine, hizi line zote katika nchi nzima, na itatoa megawatts 2115, wakati umeme tulionao sasa hivi ni megawatts 1560. Walitupiga vita sana kama zilivyo vita za kawaida. Mimi naamini tumezishinda kwa pamoja. Walitaka tusiwe na umeme wa uhakika ili kusudi waanze kuwa wanatuuzia majenereta. Kuna wakati fulani Dar es Salaam ilikuwa ukifika huwezi ukajua kama ni umeingia kiwandani au nini. Kila duka na kajenereta pa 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 pa, kengine pa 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 pa, kengine ke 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 ke. Ilikuwa ni shida. Mtu ukianzisha biashara lazima uwe na mtaji umeweka wa jenereta. Tunataka hii iwe historia, na historia hiyo tutaitengeneza, na watengenezaji wa historia hii ni pamoja na ninyi wana Rukwa, wana Raila na Watanzania kwa ujumla. Rukwa oye! Songwe oye! Tanzania oye! Jana nilikuwa kwenye mkoa jirani wa Songwe.
Huwezi ukaamini kama ndio huu mkoa mpya una miaka miwili tu mitatu. Nyumba zimeunganika kutoka Tunduma, nafikiri zinataka kufika Mbeya. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Ndio maana ndugu zangu, ninawaomba sana wana Laela, wana Rukwa, chapeni kazi. Kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi na asile. Ninyi mnafanya kazi. Haya tunayoyapata kutoka kwenye mazao yetu tuliyopewa nguvu na Mwenyezi Mungu, tuyatumie katika kuleta maendeleo. Tuendelee kujenga nyumba nzuri, tuendelee kufungua viwanda. Na bahati nzuri ninyi mna mwanzilishi mzuri Mzee Mzindakaya ambaye aliamua kujenga kiwanda huku kabla hata barabara haijajengwa. Hata ukijenga vyarahani vitatu, hata kama ni kiwanda cha kuoka viazi, ni kiwanda. Chapeni kazi ili barabara hii iweze kuleta matunda mazuri. Nilipokuwa nikija njiani, sikuona mahali popote watu wanauza hata matikiti maji. Sikuona mahali popote watu wanauza viazi. Sikuona mahali popote watu wanauza miwa. Lakini ukitoka barabara ya Dar es Salaam kwenda Morogoro, utawaona wajasiriamali wa kina mama wanauza viazi vyao kwenye ndoo, ili magari yanapopita watu wananunua viazi, watu wananunua miwa, watu wananunua karanga, watu wananunua vitunguu. Niwaombe ndugu zangu wa Rukwa, una nyumba yako kando kando ya barabara, weka chochote cha kuuza. Kama vitunguu vinawezekana, watanunua tu wanaopita barabarani, na muwatwange tu bei, ili kusudi nguvu zako zikakupe mtaji. Hii barabara haitakuwa ya maana kama tutaendelea kuiacha tu, hatuitumii. Ukiwa na kuku wako, fuga. Kuku hawahitaji hata chakula, watajichunga wenyewe kwenye majani. Simama na kuku wako barabarani, mtu atapenda tu nyama ya kuku. Barabara hii itainua uchumi wetu tukiitumia vizuri. Laela oye! Sumbawanga oye! Kwa hiyo nimefurahi kwamba na mimi nimeshiriki katika uzinduzi wa barabara hii muhimu yenye jumla ya kilomita 223.2 kwenye gharama ya mabilioni ambayo yametumika hapa. Lakini pia napenda kuwashukuru wafadhili wetu MCC kupitia nchi ya Marekani. Naomba waziri wa mambo ya nje unifikishie shukrani zetu. Wameshiriki katika maendeleo ya barabara, tunawashukuru sana. Lakini niwashukuru makandarasi. Sijaona huko mbele, lakini angalau huku mwanzoni hakuna matatizo na barabara nimeambiwa imekamilika. Nawashukuru sana kwa kumaliza kazi yenu. Tunahitaji makandarasi wa namna hii, sio kandarasi kama Feri, ijui Fari, ijui nani, ambaye miradi hamalizi lakini hela anachukua. Hawa wamechukua hela na mradi umemalizika. Kandarasi kama huyu ambaye hamalizi kazi, ninashangaa kwa nini hata hajafutiwa ukandarasi kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97. Kwa hiyo bodi ya makandarasi, bodi ya mainjinia na bodi zingine zinazohusika kwa ajili ya registration ya contractors na consultants, huyu naye mumuundie tume. Haiwezekani. Na saa nyingine labda anatumia vihela kuwahongahonga baadhi ya viongozi wetu. Sasa mtahonga kwingine, kwangu hamwezi kunihonga. Ndugu zangu, sasa sijui nizungumze mengine yapi.
Kwa sababu naona hata nimewaudhi ninyi wote hapa. Wangapi wanataka niendelee kuongea? Mpaka ninyi watani wangu mnataka niendelee kuongea tu. Sasa niongee yapi? Si nimemaliza yote. Mwishowe mtanifanya nianze kusema CCM oye, ambacho sikutaka nizungumze hapa. Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Rukwa, ndugu wananchi mlioko hapa, mlituchagua bure. Nataka kuwathibitishia serikali ninayoiongoza itaendelea kuwa bega kwa bega pamoja na ninyi wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.